Wakulima wa chai kaunti ya Kirinyaga wamekashifu bodi ya chai nchini kwa kutowashirikisha katika maamuzi ya kisera. Hii ni baada ya wakulima hawa kupoteza siku 2 za kufanya kazi wakati wa uchaguzi wa wawakilishi wao eneo hilo. John Mithamo, aliyeteuliwa tena kuwakilisha kiwanda cha chai Ndima, ameahidi kusikiliza malalamisho ya wakulima ili kuboresha ukulima wa majani chai.
Katika sherehe za kuapisha wakurugenzi kutoka kiwanda cha chai cha Ndima kaunti ya Kirinyaga, wakulima wameitaka bodi ya chai nchini kushauriana na wakulima kabla ya kufanya maamuzi yoyote kuhusiana na ukulima wa majani chai, huku wakilalamikia kutopata fidia baada ya kutoenda kazini siku 2 wakati wa uteuzi wa wawakilishi eneo hilo.
Tunataka kuambia kitu moja, wakitaka kufanya kitu kwa majani chai wanakuja wanauliza hawa wenye majani chai. Ni kweli ama si kweli? Si mambo ya kukaa kwa ofisi unaanza kupangia watu mambo ambayo hata hawaelewi.
John Mithamo, aliyeteuliwa tena kama mkurugenzi hivi karibuni kuwa mkurugenzi wa wakala wa maendeleo ya chai Kenya, ameahidi kutetea maombi ya wakulima wa majani chai kwenye kaunti hiyo.
Tutafanya kazi na directors hawa wote tukiwa kwa umoja to make the right decision for our enterprise. Hii enterprise ni muhimu sana because ndio inaleta maendeleo kwa hii area yetu.
Aliongezea kuwa fedha za kiwanda hazitatumika kwa ada za kisheria zinazohusiana na maslahi ya kibinafsi. Badala yake, aliwasihi wakulima kutatua migogoro kwa kujadiliana ili kubaini kama hatua ya kisheria inahitajika.
Hatutaki kesi ya majani chai. Kama mtu anataka kupeleka factory kotini, akuje akae na wakulima wa hii factory chini, wakubaliane, apewe ruhusa, aende wapi?
Wakulima hao walihimizwa kuendelea kuzalisha majani chai yenye kiwango cha juu yenye thamani ili kuimarisha utendaji mzuri wa kiwanda pamoja na kuwavutia wateja. Songoro Masimeira, Runinga ya KU.